Na Wanyama, tafadhali nafikiri ingekuwa vyema tufungulie Sema na Citizen siku hii ya leo.
Naam, Rashid, ni habari za kusikitisha katika taifa hili kule Nairobi, habari ambazo mle ambaye anasimamia shirika la Safaricom hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, pia wananchi wameweza kupatwa na mshtuko mkubwa, kwani wanategemea kampuni hii pakubwa na wanaombea familia, wanasema kwamba Mungu aweze kuifariji makiwa. Na hapa katika kaunti hii nilipo katika jumba hili, vile unaona ni ngozi ambayo wafanyi biashara wanainunua kutoka katika vijinjio mbalimbali na kuileta hapa tayari kutafuta soko. Lakini vile mpiga picha wangu atakuonyesha ni kwamba ngozi hii, Rashid, licha ya kwamba iko hapa kwa kiwango kikubwa, yote imeanza kuoza. Hapa ndani ni uvundo mkali, harufu mbaya ambayo sasa inatoka hapa, kwani wanasema hakuna soko kabisa la kuweza kuuza bidhaa hizi. Wamelazimika sasa kuanza kutupa, na licha ya kwamba wanatupa sasa, serikali ama wale maafisa wa NEMA pia wanawaambia kwamba wasitupe ngozi hii, kwani inachafua mazingira mahali popote pale wanaipeleka. Tuzungumze na wafanyabiashara hawa waweze kutueleza pengine tatizo ni nini. Mzee, jina lako unaitwa nani na tatizo liwapi? Mbona hamuuzi ngozi yenu sasa?
Kwa majina naitwa Karori Mwangi, mfanya biashara katika Eldoret Town, na nimekuwa kwa biashara kwa zaidi ya miaka 40 sasa, na hasa biashara ya ngozi kwa zaidi ya miaka 30. Hatujaona jambo kama hili tangu tupate uhuru. Tunajua kwamba biashara ya ngozi ndio imekuwa ya tatu kuleta pesa za kigeni tangu wakati wa kabla ya uhuru na hata baada ya uhuru, baada ya kahawa na majani chai. Na sasa imefika wakati ya ni kutupa. Si serikali haifaidiki, wala sisi wafanyabiashara hatufaidiki, wala wakulima wafaidiki. Na sababu kubwa ni kwamba mwaka wa 2004 wakati Kibaki alipochukua ushukani, tuliingia katika harakati na serikali, ikawa ni policy ya serikali kufanya industrialization, tufufue viwanda vilivyokuwa vimekufa, ni vya kahawa, ni majani chai, ni za ngozi, hali kadhalika za textile kama vile Kicomi, kama vile Rivatex, kama vile yetu hapa Eldoret.
Na pengine kwa nini hamfanyi kile kitu ambacho kinaitwa katika lugha ya Kiingereza value addition katika kwa ngozi yenu?
Sababu ambayo ilifanya tukose kufanya value addition si kwamba okay, wengine wetu wangeweza, wengine wetu wangeweza, lakini wakati serikali iliamua kwamba ni lazima, ni vizuri tu support zile industries ambaye ziko, basi sisi wengine tuliamua kwamba si lazima wote tuwe kwa value addition. Hii ni chain. Sisi tuliamua kwamba tutasupport zile industry ambaye zilikuwa Thika Leather kwa mfano, kuna zingine ambaye zilikuwa The River, kuna zingine zilikuwa industrial area. Basi na kwa sababu serikali ilikuwa imeweka emphasis kwa zile viwanda zifufuliwe, sisi ambaye tulikuwa kwa Rawhide tuliona ni vizuri kufufua zile viwanda na tushikane na serikali ili tufufue, waende kwa value addition, na sisi pia baadaye tutarudi tuingie kwa value addition. Miaka 15 baada ya hiyo na baada ya siku support hizo industries, karibu zote sasa zimecollapse. Na sababu ya hizo viwanda kuondoka kabisa katika kwenye soko si kwamba hatuja support, si tulifanya vile serikali ilitaka.
Naam. Pengine mlikuwa mkiuza ngozi yenu, ni nini hasa imefanyika sasa? Soko imefanya nini? Tatizo limetokea wapi? Mbona watu hawanunui ngozi tena?
Sasa watu wanunui ngozi tena kabisa, na ile kitu ambayo imefanyika, na ni vizuri serikali ijue hiyo, ni kwamba sisi hatuwezi ishi katika kiziwa cha kiupekee. By hivyo namaanisha kwamba tumekuwa na world order tofauti. World order ambaye serikali sasa ya Amerika na serikali ya China wako kwa Cold War. Hii Cold War nataka kuelezea serikali na niwajulishe kwamba na si biashara ya ngozi peke yake ambayo itaadhiriwa, ni biashara zote ambaye zinahusika na export. Na kwa sababu ni kwamba Amerika sasa hawachukui bidhaa za China, na viwanda zote za Europe na za Amerika zilikuwa zimeenda kule China. Sasa kwa sababu wachukui hawa sasa, sababu sasa hawaendeshi zile viwanda kwa sababu ya ile cold war ambayo wako naye. Nataka kuelezea serikali na wajue ni kwamba si peke yake itaathirika. Ni vizuri watu wakubaliwe kwamba mtu hata kama ni raw hides, ni raw skins, ni sukari, ni mahindi, ni kila kitu, Apeleke kwenye anaweza taka kupeleka bila kusemekana, bila kusukumiwa kwamba lazima afanye value addition, kwa sababu.
Asante. Asante, asante sana mzee. Pengine tusikize kwa jamaa huyu pia aweze kutuambia tatizo li wapi, ngozi hii ni kiasi gani ambayo imeanza kuoza inaharibika.
Okay, kwa majina naitwa Hiram Njoroge Karigo.
Unaitwa nani?
Mimi ni mfanyabiashara wa hii ngozi. Kwa kweli hii ngozi imetutatiza sana kwa sasa. Ni mambo ambayo hatujawahi ona kutoka tuanze hii biashara. Tulikuwa tunategemea hii kazi labda itaweza kusomesha watoto wetu, lakini kwa sasa kwa vile mnaona imekuwa ni ngumu hata kutupa riziki yetu, hata chakula ya kula. Inatuuma sana sababu tulikuwa tunategemea hii kazi. Kwa sasa ngozi tunatupia umbwa, zingine zile tunatafuta mahali pa kutupa, kwa vile watu wa NEMA pia hawataki kuona ukitupa hiyo ngozi, huwezi tupa ovyo ovyo. So tunaomba serikali iweze kuingilia kati tusaidie.
Naam.
Asante.
Ni katika kaunti ya Uasin Gishu pekee ama kuna maeneo mengine?
Kwa sasa vile tunaona sio Uasin Gishu peke yake, ni kama ni dunia nzima, ama kwa sana sana nchi yetu hii hakuna mahali tunaweza kuuza ngozi, na wakulima wanazidi kuchinja wakitupatia, kwa sababu wanajua sisi ndio tunawachukulia wale wakulima wa butcheries.
Naam.
Sisi hatuna mahali pa kupeleka.
Naam.
Kwa kweli tumeumia sana.
Asante.
Asante.
Naam, Rashid, ukiona kweli ni jambo la kuhusunisha. Nikimalizia tu ni kwamba ngozi hii sasa wameamua kuiwekea chumvi tu angalau pengine kuhakikisha kwamba haiwezi kuharibika kabisa, lakini kwa kweli ni mrundiko mkubwa, lakini hii hasara yote hapa, harufu iliyoko kweli ni jambo la kusikitisha, na wafanyi biashara wanaiomba serikali na washikadau kwamba waweze kuharakisha ndiposa waweze kupata pesa zao, waweze kuuza rasilimali hii. Lakini tunafuatilia taarifa hii Rashid, tutakuja kwenu kuwapasha ni yapi yanaendelea, iwapo ngozi hii itakuwa imeoza yote ama watakuwa wamepata angalau soko ya kupeleka, lakini tutakuja kwenu kuarifu zaidi hapo baadaye. Na kutoka kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada kwako Rashid.